Ruto's Singapore dream seems to be taking shape. This is after alipeana directive that all grade 10 students ambao hawaja report shule that they can report with or without school fees ama hata bila school uniforms. This directive ime evoke mixed reactions among parents and guardians, and this is what they had to say.
Mi naambia wasee hivi, manze Ruto ache kuwadanganya. Huwezi somesha mtoi bure saa hizi, unaona? Hiyo ni reality. Unaona saa hii hadi mtoi kuingia shule ni noma. Kuingisha mtoi saa hii ati hebu niambie mtoi kujoin, una join mtoi na dhao 10 hivi. Na ni si private school, ni public. Hebu niambie na private, si ili upeleke msee private, si ndio?
Okay, sio mara ya kwanza kutoa hiyo kitu. Kuna wakati alitoa, lakini ukienda kwa shule unapata negative. Unapata kama mwalimu anaweza kuuliza wewe, mwambie Ruto apigie simu ndiye akwae direction kamili. Hizo vitu ni ya uongo. Hakuna mtu ataingia bila uniform, bila school fees. Hiyo ni ya uongo.
Mi nasema hivi, vile President alisema jana watoto waende shule kama wajali wana chochote. Kama mi leo nimepeleka wangu na nilikuwa na requirement, nilikuwa nimenunua nusu, lakini nani chair amekataa akasema ati lazima mtoto akuwe na requirement yote na akuwe na full uniform, na nimerudisha na nimetumia 800 fare kuenda na kurudi. Imagine sasa, sio nimechoma fare.
Ile jambo ilitolewa jana na president iko sawa. Sasa atia manane kwa machief na wazee wa kijiji, masomo lazima endelee juu sahii maisha ya sahii ni ngumu, pesa hakuna. Na vile alisema watoto waende shule without uniform, hiyo ni sawa, ndio Kenya inuke.
Ukweli hakuna kitu wenye wamepeana huko, wamekataa. Wanasema wanataka requirement zote, kila kitu yenye wameitisha kwa hiyo form lazima ukamilishe. Usipokamilisha mtoto wako haingii shule.
Government wakitoa, wanatoa uniform, wametoa pesa, watoto waende shule, hivyo tu.
Hizo ni uongo juu wakati ameongea ametoa school fees, ametoa pesa kwa watu wa shule, kufika ametoa nusu, ambaye hata principal hawezi mudu aone vile anaweza control hiyo pesa kila mtoto akule. Kwa hivyo vitu ni uongo, hajawahi kutoa pesa exactly, anatoa kidogo.
Christabel Njeri, and this is PMTV.